Tegea sikio lako. Paulo anasema hivi, bali kwanza naliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote. Hebu sema nchi yote. Hivi unaelewa? Niliangalia kwenye ramani, nikaangalia Yuda kwenye coast, iko kwenye coast. Nikaangalia Paulo anasema nikahubiri kote. Anasema nikaihubiri na katika nchi yote ya Uyahudi. Nchi yote ya Uyahudi. Yudea yote Paulo alihakikisha. Yerusalemu alihakikisha hata kwa kuuawa. Wanapokusanyika lazima wote wasikie. Desire yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na watu wa mataifa kwamba watubu na kumwelekea Mungu wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Nilipokuwa natafakari maneno haya, mara nyingi nikiyatafakari, makanisa na sisi watumishi wa Mungu tumeasi maono ya mbingu. Ajenda ya kimbingu haipo. Tuna mambo mengi kanisani, lakini hatuna mzigo. Unajua watumishi wa Mungu, narudia tena na tena na tena ili upate kunielewa. Biblia inasema hivi kwenye Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Mstari wa 9 anasema hivi, siku moja kwa Bwana, siku moja kwa Bwana ni kama miaka 1000. Unanielewa? Biblia inasema hivi, siku moja kwa Bwana, siku hii moja kwa Bwana ni kama miaka 1000. Yaani mwanadamu, Adamu ameishi muda gani? Adamu aliishi muda gani duniani? 930. Kwa Mungu Adamu hakutimiza hata siku moja. Kimungu Adamu hakutimiza hata siku hii. Yaani ni siku ilikuwa na mapungufu katika mtazamo wa Mungu. Yaani mwanadamu tunapoishi, anasema machoni pa Mungu. Hapo Mungu anaangalia maisha ya mwanadamu na ukilinganisha na umilele. Maisha ya mtu ukilinganisha na umilele, umilele hauna mwisho. Ni milele na milele na milele na milele na milele na milele na milele. Siku moja miaka 1000 mbele za Mungu ni kama siku moja. Yaani mwanadamu mbele za Mungu hapa duniani tunaishi hata kachembe ka ngano ni kakubwa. Maisha tunayoishi ni kadogo mno. Yesu anaposema kwamba ile atakuja kukaa miaka 1000 duniani, yani mbele za Mungu anaona Yesu amekuja kukaa. Yani ndio maana yeye alisema miaka 1000. Yani sisi ndio tunashangaa miaka 1000. Yani Yesu anaposema nitakuja duniani kukaa miaka 1000, sisi haisi ufalme wa Kristo utakuwa hapa duniani miaka 1000. Mungu anaona amekaa, Yesu amemtuma aje duniani siku moja tu amalize shetani, amalize basi atangaze ufalme wake. Ndivyo Mungu anavyoona. Nitamtuma mwanangu akae duniani siku moja, yani miaka 1000. Yani tunasema miaka 1000 Kristo atatawala dunia. Sisi kibinadamu tunaona I see miaka 1000, kuna miaka 1000 Kristo atakuja kutawala dunia. Mungu anapokaona Kristo atakuja siku moja akae duniani.
Ungemuuliza Adam hapa, okay, sio Mungu tu, yani hata roho yako. Ngoja niulize, wangapi hapa wameshakaa duniani miaka 20? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Nyosha mkono wako wa kiinjilisti hivi. Najua kuna mikono nyingine kama ya hivi. Wa mwali wa moto. Sasa ukiwa umenyosha, ama nyosha huu mkono, alafu funga macho yako. Funga tu macho yako. Ukiwa umenyosha huu mkono. Si roho yako, si unaona kama umezaliwa leo? Hata kama una miaka 70, hata kama una miaka 60, unaweza ukasikia roho yako kwamba umeishi sana. Sasa roho imechoka, yani kuna uchovu fulani katika roho. Mimi sizungumzii mwili wako, nazungumzia kwenye roho yako. Je, unahisi hata yani kwamba umeishi sana? Si unaona kama umezaliwa leo? Si unaona kama umezaliwa leo? Kama yani kama leo ndo unaanza kuishi duniani. Shusha mkono wako. Maisha ni mafupi mno. Achana na mambo ambayo mtu unayapitia. Lakini ukikaa ni kama umeanza jana. Yaani kama maisha umeanza, yaani kama duniani umeingia leo. Ndio maana unaona hata wazee wanagombea urais kwa sababu roho inaongoza kama yani wanaona kama nini nimezaliwa leo. Yaani roho hizo ni roho, sio mwili. Yaani wanajiona katika roho. Mtu mwingine anaweza akagombea urais, yaani anaanguka, wanamshikilia. Sasa mimi lakini mwaka kesho nitagombea tena. Kwa sababu hajioni katika mwili. Roho huwa siku zote inajiona kama leo ndio nimeanza kukaa. Haitoki. Sasa kusudi letu la kuitwa, kusudi kuu la kimungu, Paulo akasema siku ya asi maono ya mbinguni itaanza. Tunawezaje tukajichuja na kujiangalia namna gani ambapo tunaweza tukaangalia kama kusudi la kimbingu? Kwa kweli makanisa mengi, watumishi wengi tumeliasi kusudi la kimungu. Hebu angalia kwenye Luka sura ya 15. Luka sura ya 15 kuanzia ule mstari wa 3 mpaka 7. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amuone? Naye akisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha mpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Sikiliza wachungaji na watumishi wa Mungu, tunapofanya ibada, mbinguni kuna kitu ambacho ibada, unajua ibada ya kwanza ilifanyika lini? Ibada ya kwanza ya roho na kweli katika siku ya Pentekoste kwenye Agano la Kale ndipo ibada ya kwanza ilifanyika. Kwenye Agano Jipya, ibada ya kwanza ya roho na kweli ilifanyika siku ya Pentekoste.
Na katika ile ibada watu walijazwa Roho Mtakatifu, watu walinena kwa lugha, watu walimwadhimisha Mungu. Lakini tuangalie kwenye ibada hiyo na ibada tunazozifanya leo, nini kinapungua? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ibada ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya kwanza kwenye Agano Jipya, hiyo ibada ilizifanya mbingu zifurahi, kuwe na vigelegele mbinguni. Amina. Kwa sababu gani? Wenye haki 99 walikuwepo pale, waliomwamini Yesu. Lakini ibada ya kwanza iliingiza watu kwenye ufalme wa Mungu, watu 3,000.
Amina.
Watu 3,000 wakampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi. Unafikiriaje mbingu? Biblia inasema mmoja tu. Sasa ngoja nikwambie mchungaji, kama unanisikia, punga mkono wako namna hii. Punga mkono wako namna hii. Leo hii nimetembea kwenye makanisa mengi. Ibada inaweza kana ikawa watu wamejaa, vyombo vinapigwa, watu wamejaa, sifa zina, unabii unatoka, uponyaji unatoka. Hutamsikia mchungaji akisema jamani, hapa ndani kama kuna mtu ameingia hajampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, akapewa nafasi. Makanisa mengi, sijui mimi nimefanya tathmini, hiyo nafasi itolewe. Ni makanisa ya Kipentekoste, ibada inaendeshwa nzuri, sifa kubwa, nyimbo za kuabudu, mahubiri, haitolewi nafasi ya mtu kuokoka. Hiyo inaonyesha nini? Tumeyaasi maono ya mbinguni, hatujui wajibu wetu, na huo mzigo haupo. Niseme neno gumu kidogo, lakini na furaha. Wachungaji, viongozi, pendeni, tupende roho za watu, tupende kuona mtu akiokoka Jumapili kuliko kupenda sadaka na fungu la kumi. Hicho kiwe kipaumbele, kuona roho moja inaokoka. Na mtu akimleta mtu kanisani, muone ana thamani kuliko yule ambaye ametoa milioni 10. Yule ambaye amemleta mtu akamleta kanisani, ni mwenye dhambi akampokea, mpe heshima na mtie moyo, ameokoa roho. Ni aibu, tuna makanisa tuko watu 50, tuko 20, tuko unakuta kanisani hakuna mwenye dhambi hata mmoja ambaye amealikwa. Tujipime tuone tuko wapi. Ina maana mzigo haupo. Kuna kitu kimetoka. Hatujui wajibu wetu. Hatujui wajibu wetu. Sisi wachungaji, sisi mzigo haupo. Maono ya mbinguni hayapo. Wala tunaowaongoza hatuwakamatishi mimba ya kuzaa, kwa sababu sio mzigo wetu. Na kanisa alijui hivi mchungaji yani kile Yakobo alisema, huyu alisema akipikiwa chakula anachokitaka ataachia baraka. Sasa sisi tuna, yani washirika wanajua kwamba ni chakula gani ambacho sisi ni hamu yetu. Lazima ifike mahali ijulikane kwamba mchungaji anapenda watu kuliko chochote. Yaani kama ukitaka kunasa moyo wa mchungaji, mpelekee mtu. Na zaidi yule ambaye hajaokoka, au yule aliyepotea kanisani. Lazima roho ya mtu iwe na thamani kuliko chochote.
Amen.
Yaani roho ya mtu kwenye mioyo yetu. Unajua Yesu kwa nini Alipoingia hekaluni akapindua zile meza. Hicho ndicho Yesu alichokuwa anasema. Pindua meza. Pindua kila kitu. Nyumba yangu ni nyumba ya sala kwenye mataifa yote. Ni nyumba ya kuleta watu, sio nyumba ya biashara.
Amen.
Sio mikakati. Najua tumeenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi ambao tuna nuru, tuna roho wa Mungu. Unajua hizi dini nyingine kila wakikutana mizigo yao ni miradi. Sasa ngoja nikwambie watumishi wa Mungu. Unajua Mungu mradi wetu mkuu ni nini? Our major project kulingana na maandiko. Angalia kile ambacho Mungu anasema. Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Mungu anasema hivi, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na misho ya dunia kuwa miliki yako. Mungu anachotaka muombe akupe roho za watu.
Amina.
Uniombe nipe roho Mungu akupe.
Amen.
Hakuna mtu ambaye unajua, hakuna mtu Mungu hawezi. Kama mioyo yetu imeacha njia, kama tumeasi maono wa mbinguni, kuna vitu vingine vimeumbika ndani ya mioyo. Kuna vitu vimejaa ndani ya mioyo, sio roho za watu. Sio matamanio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio matamanio. Biblia inasema hapa tulikosoma Luka. Hii Luka sura 15 anasema hivi. Angalia ule mstari wa 7. Ule mstari wa 7 anasemaje? Tusome vizuri. Mstari wa hebu tusome mstari wa 8 na wa 10. Wa 8 mpaka 10. Hebu tusome. 1 2 3 twende. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata ione? Na akisha kuiona waalika rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyopotea. Nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja. Hebu fanya ibada, kila ibada uzifanye mbingu zifurahi. Tuzifanye mbingu zifurahi. Tuwahimize washirika tunaowaongoza na sisi wenyewe. Kila ibada tunayoifanya tufanye mbingu hazifurahi kwa sababu tumeimba sauti ya 4 na 5 na 7 na mahubiri mazuri na unabii mzuri na nini. Hayo ni kufaidiana. Hayo ni kufaidiana sisi. Kama unasinzia sema amen. Uwe mwaminifu hata na wewe. Amen. Tuko kwenye neno la Mungu. Haleluya. Hicho ni kipimo na chenyewe. Sasa usituka hata sisemi amina. Wewe sema amina kwa sababu. Haleluya. Mioyo yetu. Unajua inaama kidogo kidogo. Wanasema moyo wa Suleimani ulipogawanyika, ule ufalme ukagawanyika. Kilichotangulia kugawanyika ni moyo wake. The divided heart brings or cause the divided kingdom. Moyo unagawanyika kwanza. Kuna moyo unaanza kufikiria vitu vingine. Yaani kuna kitu kinaingia moyoni, kinachukua nafasi. Kuna vitu vimeingia, watumishi wa Mungu.
Kuna kitu ambacho kila mtumishi wa Mungu, Mungu atusaidie, tumwambie Mungu apindue meza, apindue vitu ndani ya mioyo yetu, apindue. Kuna vitu ambavyo vimefanya makao ambavyo sivyo vya kimungu. Tunatakiwa tujiombee sana. Mungu, ingia ndani yangu upindue. Kuna makao, kuna vitu vimejiweka ndani yetu, hakuna watu. Yaani sisi wenyewe tunapita watu kama miti, washirika wanapita watu kama miti. Yaani mwanadamu hana thamani kwa mtu wa Mungu aliyeokoka. Yaani hata mtu anaweza akapishana na mtu hata yani karibu hata mlangoni mwa kanisa. Yaani anakuja kanisani. Yaani ni kama ile mfano yule mtu amepigwa amelala hapo. Yesu Bwana alikuwa anatusema sisi. Akasema mtu yuko hapo njiani amelala chali, damu zinavuja. Kuhani anamwangalia, anapita pembeni huyo. Mlawi naye anapita pembeni. Allahu Akbar, anakuja anambeba na kumhudumia. Huruma, yani kuna kitu kimeibiwa. Watakatifu wa Mungu, kuna vitu vimeibiwa. Kama Yohana 10:10 inayosema shetani anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Kuna vitu vimeibiwa. Mzigo wa roho za watu na uthamani wa roho za watu kanisani haupo. Yaani mtu akiona kanisa limejaa hata kama ni 50 tu, hata kama ni 20, hajali hii jamii. Yaani kanisa, yani hata ukiuliza mtaani kwetu, hata tukiuliza mtaani kwetu, watu tulionao ni 100. Lakini ukienda kwa mwenyekiti wa kitongoji, hatakwambia idadi ya wanawake na watoto na watu wazima walioko pale, hatakwambia labda ni 500. Lakini kanisa lina watu 15. Na yani halina mzigo kabisa. Wakikutana, haleluya, mwenye unabii atatoa, mwenye kutabiria atatoa, mwenye yani ni furaha kabisa, yani kama tuko tu, yani kazi tulishamaliza. Mzigo unaotuzunguka tunauona. Inatakiwa watumishi wa Mungu, kuanzia sisi mzigo umeondoka. Maono ya mbinguni tumeasi maono ya mbinguni, hatuwazi roho za watu. Yaani kiasi kabisa watu wanaweza kaja na ndugu zao na marafiki zao kanisani, hawapewi nafasi hata ya kumpokea Yesu. Ibada inaisha. Jamani, tuende kwa amani kabisa. Mtu anaingia na dhambi zao haitolewi. Kama unanibishia, inuka Jumapili, nenda kwenye makanisa ya Pentekoste. Tena naenda na mtu ambaye hajaokoka, ingia naye, injili itahubiriwa, injili itahubiriwa vizuri. Tunaposema watu kuitwa kupewa nafasi, sio mpaka uhubiri kuokoka. Unaweza watu ukahubiri. Tumeenda juzi Burundi, sio mimi niliyehubiri, ni pastor alihubiri, pastor alihubiri, mchungaji alihubiri, mchungaji Kim wake akahubiri, alihubiri ujumbe wa kuwa na shukrani mbele za Mungu. Akahubiri wana wa Israeli walipokuwa hawana shukrani, na kanisa sasa hivi tunatakiwa tuwe na shukrani kwa Yesu, kwa neema ya Mungu. Akahubiri tu ujumbe, akamalizia, akaniambia, mchungaji, naomba ufunge ibada. Nikasimama nikauliza, imani, tunashukuru Mungu kwa neno ambalo Mungu ametupa kanisa, lakini nataka niulize kama kuna mtu amekuja hapa kanisani hajampa Yesu maisha yake, hujamjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, na unaweza ukajua na unamjua mtu mwingine anamkaribisha Yesu kama polisi, yaani anamkaribisha mtu ampokee Yesu kama polisi, yaani hata moyo haupo, yaani atasema jamani. Nikauliza, jamani, kama kuna mtu umeingia hapa kanisani, inawezekana kabisa unataka kumpokea Yesu, lakini haujui hata namna ya kumpokea Yesu. Jamani, unapotaka kumleta kwa Yesu, uwe ni kama unaenda wewe ni mshenga. Wewe ukatumwa kama wewe ni mshenga, ukasema sasa kama mnataka kulipa mwanamke hapa nipeni, kama mtaki chukueni. Sasa wewe mshenga kweli umetumwa.
Mbona unajipanga hekima nyingi? Lakini kwa kumleta mtu kwa Yesu hujipangi. Yatakayokutoka yamekutoka. Tuwe na lugha ambayo inaweza mtu akasikia akajiuliza mara mbili. Nikawauliza, inawezekana kabisa umekuja hapa kanisani na umesikia neno la Mungu, lakini inawezekana unataka kumpokea Yesu, lakini haujui hata namna ya kumpokea Yesu, lakini uko tayari kumpokea Yesu. Inawezekana moyo wako unataka kumpokea Yesu, lakini unajiuliza, huyu Yesu utampokeaje? Yesu anaingiaje moyoni mwangu? Yesu nampokeaje? Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Wewe kama uko tayari kumpokea Yesu, nitakuonyesha namna ya kumpokea Yesu. Kama upo mtu yeyote, wewe unasema nataka kumpokea Yesu, lakini sijui namna ya kumpokea Yesu, lakini nataka kumpokea Yesu, nyosha mkono wako. Niliona watu 7 wanainua mikono. Walipoinua mikono akasema njooni huku mbele. Walipokuja mbele, niliona mwanamume sio chini ya miaka 40, karibu miaka 50 kwenda juu. Niliona machozi yanatiririka. Nikasema du. Na ibada ilikuwa imeisha. Huyu angerudije nyumbani? Ibada imeisha. Tumetoa sadaka. Nendeni na amani. Amani anaipata wapi bila Yesu ndani? Wakampokea Yesu kwa machozi. Nikamwambia, okay, hamjui namna ya kumpokea Yesu. Lakini Yesu amesema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mmekuja kwa Yesu, rudia maneno haya. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako. Leo hii, ninakuomba, ninakuomba. Kwa damu yako Yesu, kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, nioshe dhambi zangu zote, nioshe dhambi zangu zote. Karibu Bwana Yesu, karibu Bwana Yesu. Ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu. Uwe Bwana, uwe Bwana na Mwokozi, na Mwokozi wa maisha yangu, wa maisha yangu. Yesu, nafungua moyo wangu, Yesu, nafungua moyo wangu. Ingia ndani yangu, ingia ndani yangu. Tawala maisha yangu, tawala maisha yangu. Tangu leo, tangu leo, na hata milele, na hata milele. Wewe ni Bwana wangu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na Mwokozi. Asante Yesu, asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu, asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kunisamehe. Umenifungua, umenisamehe, umenisamehe. Mimi ni mtoto wako Baba wa mbinguni, mimi ni mtoto wako. Asante Yesu. Weka mikono kwa bariki. Ni furaha ya ajabu. Yes. Tulikuwa na semina ya wachungaji 120. Nilikuwa na kipindi cha mwisho. Nikasema inawezekana kabisa. Mnisamee wachungaji, sisemi kwamba hapa ni sehemu ambayo sio kwamba na nini, sina wasiwasi, lakini inawezekana unamtumikia Mungu kama Nikodemo. Inawezekana kabisa. Wewe una uhakika wa kwenda mbinguni, lakini unamtumikia Mungu. Mnisamee kabisa. Nataka niwasaidie watumishi wa Mungu. Kwenye mkutano wa wachungaji waliwanyanyuka wachungaji wapatao kama sita. Kama sita. Nikamwambia njooni huku mbele, nyinyi washindi. Hauna uhakika wa kwenda mbinguni. Wakainua mikono yao. Nikawaongoza sala ya toba. Mungu, unapopata nafasi usiache kumpa mtu nafasi ya kumpokea Yesu. Mungu atupe neema. Amina. Tusiasi maono ya mbinguni. Tusiasi maono ya mbinguni. Paulo akasema sikuasi maono ya mbinguni. Tukumbuke neno la Bwana. Luka sura ya 19. Luka sura ya 19. Luka sura ya 19. Luka sura ya 19. Jina la Bwana libarikiwe. Luka sura ya 19. Luka sura ya 19.
Neno la Mungu ule mstari wa 9 na wa 10. Luka sura ya 19 mstari wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema hapa, tunaangalia habari ya Yesu alipoingia Yeriko na anakutana na mtu anaitwa Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo alikuwa ni mtenda dhambi, alikuwa kwenye jamii anadharaulika. Yesu aliona moyo wake. Yesu anaangalia sana moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayekuja kanisani jamani, ana shauku, ni kama Zakayo. Unajua kuvuka mlango wa kuingia kanisani, mtu ambaye anakuwa hajaokoka ni kama amepanda mkuyu. Tuelewe wachungaji, mtu anayekuja kwenye kanisa la wokovu ni kama Zakayo, amepanda mkuyu, anakuwa amepita kwenye vikwazo vingi, ameshinda aibu. Tunapomwona amekanyaga kanisani, kanisa ambalo linajulikana la kilokole, nikuulize wewe, kabla hujaokoka, ni makanisa mangapi ya kilokole ulienda kutembea? Nakuuliza wewe kama unaniishi, Mchungaji Samson, kabla hujaokoka ulitembelea makanisa mangapi ukaenda kwenye ibada ya kilokole? Hata siku moja. Hapa tukiuliza, inawezekana hakuna hata mmoja kuingia kwenye kanisa la watu waliookoka, hata kutembea haiko. Sasa mtu ametembelea, amegusa kwenye kanisa la watu ambao uzima tele huko pale, alafu anaondoka na mauti. Ni kama Zakayo amepanda mkuyu, Yesu anampita tu. Yaani mtu huyu ana shauku na kitu fulani, kuna kitu kimemsukuma. Hebu Mungu atupe ufunuo. Hii fursa kama hiyo tusiiache. Angalia mstari wa 5. Hii ni kama Zakayo wapendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Acha nisome kwa haraka kidogo. Ngoja nisome kwa mstari wa 2. Anasema, natazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Hebu tusome. Kuna mtu ni tajiri wa dhambi. Amina. Kweli watu wanakuwa ni matajiri wa dhambi. Tusome mstari wa ngapi? Wa 3. 1, 2, 3. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. 4, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia. Watu wanapokuja kanisani wanakuwa wamekuja, kuna kitu hapa. Siku moja kuna mtoto wa kakaangu, wa mama mdogo, mama mkubwa, alimshawishi kaka yangu ambaye ni mtoto wa mama mkubwa, alimshawishi yule mtu, yaani alikuwa na kiburi cha fedha, maana na migodi ya madini na nini na nini, lakini alikaa naye akamshawishi, akamshawishi, akamshawishi. Akafika mahali alikuwa amekuja tu kutembea Dar es Salaam, akamshawishi yule kijana, akamshawishi, wewe hujawahi kumsikia baba mdogo, ananiita baba mdogo, hujawahi kumsikia baba mdogo, baba mdogo wewe na hiyo hamjui, hamjui, nyie mnamuonaga tu. Yeye akamweka kwenye mazingira, jamaa akawasha gari kutoka huko alikokuwa, akakanyaga hapo Jumapili.
Alipokanyaga hapa nikasema, Mungu, kama unipi roho leo, kama hii roho unipi, Mungu utakuwa hujanitendea haki. Akasikiliza neno. Akasikiliza neno. Yaani mimi nahubiri kama simuoni. Akalisikiliza neno. Mwisho nilipofika, tena nilikuwa nahubiri mbingu mpya na nchi mpya. Nilipofika mwisho nikasema anayetaka kumpokea Yesu. Niliona anarusha mkono wake, nikasema Mungu asante. Asante. Nataka niwaambie, alinyanyuka akaja mbele, nikamuongoza sala ya toba. Hakumaliza miezi miwili akaondoka duniani. Hapa alikanyaga alikuwa humu, lakini nikajua hii ni parapanda ilipigwa.
Yes.
Sema ningepoteza fursa hiyo. Sasa na alichosema, sijui kama mnakumbuka. Mnakumbuka alichosema? Alisema hivi. Aliwaambia, nisiseme mimi. Alisema mnayekumbuka. Sema kwa sauti sio ya aibu aibu.
Alisema muweke vibao vinavyoelekeza kuja kanisani.
Akasema yani maneno kama haya yako hapa. Vibao viko wapi kuanzia barabara? Unajua ndio maana nilinyanyuka nikaanza kutandika vibao. Yaani mimi mtu yani wa kanisani wanaona hii ni injili ya kawaida. Hii jamaa anasema yani nimetoka haya maneno yaliyoko, kwa nini msitangaze? Mbona kwa nini yani kwa nini msiweke vibao vinaelekeza mahali? Yaani hakujua kuna kanisa lingine linalohubiri maneno kama haya. Maana ni mara yake ya kwanza kuingia. Yaani Mkatoliki mzuri tu. Ni mara yake ya kwanza kuingia kanisa lake. Na akasikia neno linahubiriwa. Kwa nini msiweke vibao vinavyoelekeza? Jamani, sasa vibao vitaelekeza na watu wa Mwanza, vibao. Nikasema hii ni shauku. Alitoka hapa anawatangazia ndugu, akasema hamjui, hamjui yule mtu, hamjui. Kila mahali alikwenda hamjui yule mtu, hamjui. Aya, nikasema hey. Hallelujah. Fursa. Tunamwona Zakayo amepanda juu ya mkuyu, anaingia, lakini tunaachia. Ongozeni sala ya toba. Hata mimi naongozaga sala ya toba hata siku ya harusi, nafungisha ndoa. Wale watu siwaachaji, siwaachaji. Lazima muongoze sala ya toba, mpokee Yesu. Sasa uteta hata mtu ataendaje? Ndoa imevurugika, hapo nasema unatengeneza philosophy, theolojia, philosophy. Maana hawana Yesu, watapataje amani? Njia ya amani ni kumpa, ni kuwapia habari ya Yesu wampokee. Hakuna namna. Inasikitisha, tumeacha njia. Saa nyingine ukiingia kwenye mambo ya hii mitandao unaweza ukatubu mpaka asubuhi. Maana kuna msiba huo niliangalia, askofu mmoja anahubiri. Anahubiri mtu amefariki, anahubiri ujasiriamali. Ni askofu mkuu wa makanisa, ujasiriamali. Huyu aliyelala hapa alikuwa mjasiriamali. Lazima tuchape kazi, lazima tuwe wajasiriamali. Nikasema Mungu, maono ya mbinguni kuna kuasi na kuasi na kuasi na kupindukia. Maana alihubiri ujasiriamali. Nyumbani kwako una ng'ombe, Mungu atapitia hapo kubariki nyumba yako. Huyu alikuwa mjasiriamali. Nyumbani mwako una mbuzi, umefuga paka. Mungu alimwapi amepangia ufuge paka. Paka ataleta baraka gani? Utakamua paka. Ni kwenye msiba. Nikasema kweli kuna kuasi maono ya mbinguni na kuasi kupindukia. Yaani watu wako pale. Roho ziko pale. Amepata nafasi.
Yaani amepata nafasi ya kuambia watu hayo wajasiriamali, msije mkafa hamjaacha miradi. Mungu wangu. Nikasema askofu, tena sio askofu, askofu mkuu, archbishop, chini yake kuna maaskofu. Nikasema da, kuna kuasi maono ya mbinguni na kuasi kupindukia. Hali imepitiliza, hali imepitiliza, mzigo wa roho za watu haupo, lakini Mungu ametupa neema. Zakayo amepanda mkuyu, anatamani kumwona Yesu, halafu unamwacha hivi. Huyu moyo wake ameshauweka wazi, anataka muone Bwana, amekuja mwenyewe. Hey. Halafu anauacha mlango, anatoka kwenye mlango. Na watu wa namna hii wakishageuka, na kwambia shetani anachokifanya ni kama ile sio kwamba ile Yesu alisema, yani yule mtu anafungwa mara saba ili asiwaze kanisa tena, kwamba huyu mtu yani hii ni kosa kosa kama ndani ya 18 hii yani ameponea sasa, huyu akamzungushia watu wengine ambao habari ya kwenda kanisani itafutika, lakini tumekosa fursa. Amina. Kwa hiyo tunapopata nafasi, hata tunapoomba, tunapo usiku na usiku kucha tunapoombea ibada, ombea mtu Mungu hakupe hata roho moja kwenye ibada, hata mshirika mmoja katika watu wa 20 haje na mwenye dhambi. Tunawachochee watu waje na wenye dhambi, waje na wenye dhambi, waje na wenye dhambi. Hapo kabisa tuwatie moyo. Unapoita mtu, yaani yule mwenye dhambi bora, yaani tujitoe wachungaji, hata kasadaka hako. Yule mwenye dhambi ambaye ametubu siku hiyo na yule aliyemsindikiza wote wapate soda basi. Weka gharama tu wote. Yaani sema na wewe uliye nyie kaida hapo. Yaani kunyweni soda na yule aliyeleta na wewe kaa hapo nizungumze na ninyi. Yaani umempata pataje huyu? Anatokea wapi? Maana hicho ndicho tulichoitiwa. Tuliita kuvuna roho za watu. Mungu amesema niombe nami nitakupa mataifa kuwa ni urithi wako na miisho ya dunia. Mungu akishaona moyo wa namna hiyo kabisa. Hivi unaona, hivi ni kweli mchungaji? Mtu anamaliza mwaka mzima yuko hivi, matatizo yako kwetu sio washirika. Mwaka mzima hajamleta mtu hata kwa Yesu na ana amani. Yaani mwaka mzima hata mtu. Ina maana watu anawapita kama miti. Yaani watu hawako moyoni mwake. Watu hawapo mioyoni mwetu, hamna watu. Unajua watu hawazaliwi. Ukiona mtu anaenda kwenye mikutano watu wanaokoka, sio kwamba wale watu wanaokoka, watu wanakuwa moyoni mwake. Lazima ndani ya mioyo yetu wawemo watu. Si Biblia imesema kijazacho mtu moyo ndicho kimtokacho. Kama watu wamejaa ndani yetu, watakuwa, tutaanza kuwaona tu. Kama watu wamejaa, tutaanza kuzaa. Kama watu hawapo, tutazaa tulivyo navyo. Vilivyojaa ndani yetu ndivyo vitazaa. Tuwe na mimba za watu, tuzae watu, na washirika wetu wapate mimba za watu, waone utamani wa watu. Hicho ndicho Yesu alichosema kwenye Yohana sura ya 4. Anasema ninyi mlipoenda mlikuwa mna, yani mawazo yenu ni mikate. Mlienda kutafuta mikate, mnawaza hivi. Ngoja nikwambie, si walienda mjini? Si walimwacha Yesu pale? Kwa nini hawakufanya kile yule mama mmoja alichokifanya? Yule mama alienda. Alienda pale walipo hawa wanafunzi, walienda kununua mikate.
Yesu alimwacha kisimani, wakaenda mijini kununua mikate. Unafikiri hakukutana na kipofu? Hakukutana na ombaomba? Walikutana nao na Yesu amemwacha. Yaani wenye shida waliokutana nao, hakuna aliyemwambia tuna Yesu, wewe una shida kama hii, tuna mwalimu tumemwacha pale, njoo twende akusaidie. Yaani mawazo yao yalikuwa ni kwenda kutafuta mikate. Yaani wamewapita Yesu, anajua ni mponyaji wa ajabu, wamemwacha pale. Yesu amekutana na mmoja tu aliyemweleza matatizo yake akamsaidia. Huyu mmoja tu akaenda. Unaona ndani yake alienda mjini na watu. Moyoni alienda na watu, alienda mjini kutoka kwa Yesu, alienda na watu moyoni, akawaambia njooni muone, njooni muone, njooni muone aliyeniambia mambo yangu yote, njooni muone. Akawakokota, akawaleta, kwa sababu alitoka kwa Yesu, alichokuwa nacho ndani ya moyo wake alikuwa na watu. Wale watu sio kwamba alikuwaleta, alikuwa nao. Yani alipotoka kwa Yesu alisema ninaenda kuleta watu. Kwa hiyo alitoka kwa Yesu ninaenda kuleta watu waje waone, na alikuwa kwa sababu alikuwa ndani yake. Sijui kama unanielewa. Yaani alipokutana na Yesu, alipotoka aliacha mtungi. Yaani akwenda mjini kutafuta maji, aliacha mtungi pale. Akasema nisubiri hapo. Kwa yaani alichokiona ndani yake alisema aliona watu. Kwa hiyo alibeba watu waliokuwa moyoni akamletea Yesu. Mji wote wakamsikiliza. Alipomsikiliza hatuamini tena maneno yake. Huyu ndiye Masihi. Huyu ndiye. Lakini hawa walimwacha Yesu pale, mioyoni mwao walikuwa na njaa ya muda. Kwa hiyo walienda mjini wa mioyoni, yani kilichokuwa, yani huwezi ukatofautisha kilichoko moyoni mwao. Kilichokuwa mioyoni mwao ndicho walienda
Kushughulikia.
wakashughulikia, wakarudi nacho. Hapo akamwambia Yesu, yani hiki tulichoshughulikia, yani wewe vipi utakufa na njaa hapa? Yesu akasema na Yesu na yeye akasema na mimi na chakula changu. Kwa hiyo hiki ni chakula, Yesu ana chakula chake. Sasa wewe nategemea una chakula gani? Yesu ana chakula chake ambaye ilikuwa ni roho za watu. Na hawa chakula chao ni kile mkate. Na Yesu akasema msiupiganie chakula ambacho ni cha muda tu. Sasa chakula cha milele ni nini? Ni roho za watu. Anasema hiki ni chakula cha muda. Lakini yule ambaye analeta mtu kwa Yesu, hiki ni chakula cha milele. Anasema ninacho chakula changu, nikipata hicho moyo wangu utakuwa umefurahi. Kwa hiyo alikuwa anakisubiri chakula chake. Wakaja watu wote wa Samaria wakapokea neno. Wapendwa, ndani naomba Mungu apindue, tujae watu moyoni, tuwe na watu moyoni, tuzione roho za watu. Mtu mmoja akija kanisani hajampokea Yesu, tuseme leo Mungu umejibu maombi.